Mtazamaji, uamuzi wa hivi punde wa Rais William Ruto wa kuweza kumwalika Raila Odinga ofisini kwake kwa mazungumzo ni uamuzi ambao sasa hivi haukupendeza wafuasi wengi, hasa hasa kutoka kwa muungano wa Kenya Kwanza, ambapo sasa hivi mbunge wa eneo bunge la Kikuyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wa ameweza kutuma ujumbe na kumwaga hasira zake na kutoa maoni yake haraka baada ya Rais William Ruto kukubali kukutana na mpinzani wake mkuu wa kisiasa Raila Odinga wakati wowote kuanzia leo. Bonyeza alama ya like na usubscribe niweze kukupasha yote ambayo mbunge huyo ameweza kuyaongea sasa hivi. Hapo awali Ruto alituma ujumbe kwenye mtandao wa Twitter akimwambia Raila kwamba atakuwa Tanzania Jumatano, lakini kisha kurejea nchini jioni. Alimhakikishia Raila kwamba wanaweza kufanya mkutano wakati wowote anaotaka. Nikirejelea maneno yake, Ruto aliweza kumtumia ujumbe Raila akimwambia hivi: rafiki yangu Raila Odinga, aliweza kumuita kwa jina la rafiki na kumwambia niko Tanzania kwa mkutano wa rasilimali watu ili kuoanisha upanuzi na fursa za ajira katika bara letu. Ninarudi siku ya Jumatano jioni, na kama mlivyojua siku zote niko tayari kukutana na wewe moja kwa moja wakati wowote kwa urahisi. Ni mimi wenu William Samoei Ruto. Taarifa hiyo ni kama unavyoitazama kwenye skrini yako, alisema Rais Ruto. Kauli hiyo ya Ruto imemfanya Kimani Ichung'wa sasa hivi, ambaye ni mwanachama wa Kenya Kwanza, kuguswa na kuumia sana na sasa kumtumia ujumbe katika mchakato huo, na hivyo amemkumbusha Rais William Ruto jinsi Raila Odinga alivyoweza kumkosea heshima na hakuwa tayari kumpa mkono wala kuzungumza naye muda mfupi uliopita, lakini sasa anataka kukutana naye uso kwa uso. Nikirejelea maneno yake, Kimani Ichung'wa amesema hivi: sasa William Ruto, ghafla kila mtu anataka kukutana na wewe, hata yule ambaye miezi 11 iliyopita hakutaka hata kukushika mkono wala kuongea nawe, sasa anataka kukuita rais wake. Ni vizuri, kuna maendeleo, furaha kwamba baba sasa hivi amepona homa, lakini alianza lini kutaka kukutana na wewe? Aliweza kuuliza mbunge Kimani Ichung'wa. Na kama unavyotazama kwenye skrini yako, Kimani Ichung'wa aliendelea na kusema, now William Samoei Ruto, suddenly everyone wants to meet with you, even the one who 11 months ago didn't even want to shake your hand nor talk to you now wants to and calls you his president. It is well, some progress, happy that Baba has recovered from the flu, but when did he start? Na akaweza kumalizia na alama za dukuduku. Hii inaonyesha wazi ya kwamba Kimani Ichung'wa hajapendezwa kabisa na uamuzi wa William Ruto wa kuweza kuamua kuweza kumuita Raila Odinga ofisini kwake ili tu aweze kuzungumza mazungumzo ya kibinafsi, na inaonekana wazi ya kuwa William Ruto ameweza kutoa uamuzi huu binafsi na hakuweza kuwashirikisha wafuasi wake, kwani Kimani Ichung'wa kumradhi, ameweza kuzungumza maneno ya hasira hapa, na huenda leo pia tukaweza kumsikia Rigathi Gachagua akiweza kuzungumza yake. Lakini mtazamaji, all in all, usisahau kubonyeza alama ya like na usubscribe. Nitazidi kukujuza taarifa zaidi zitakapoweza kuchipuka kwa utendete.